Okay, naam, kufuatia mechi ya Young African na Namungo hapo kesho itakaopigwa pale Ruangwa, Lindi, klabu ya Young African inatangaza kutokuwa na wachezaji wake watatu, Bacca, Khalid Aucho pamoja na Clement Mzize, ambao wako na sababu kadhaa ambazo zitawafanya wasishiriki katika mechi hiyo ya kesho ama mtanange huo wa kesho. Sababu gani zitakazowafanya wachezaji hao watatu wasishiriki? Basi World Trending TV tutawajuza moja kwa moja. Lakini nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV, ambapo utapokea habari, taarifa na matukio yote ambayo World Trending TV tutakuwa tunaposti ama tunakusogezea kila siku. So kwa kusubscribe basi utakuwa wa kwanza kupokea notification ya tukio lolote ambalo World Trending TV tutakuwa tunalipandisha. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare na washikaji pia wapate kujua nini ambacho World Trending TV tunawasogezea. Naam, sasa bwana, wachezaji watatu hao wa klabu ya Young Africans ambaye yuko Bacca, lakini yuko Khalid Aucho na Clement Mzize hawatakuwepo katika mtanange wa kesho kuivaa Namungo pale Ruangwa, Lindi. Kwa nini? Ziko sababu kadhaa ambazo zimepelekea wachezaji hao watatu kuto kuungana na wenzao siku ya kesho kwa ajili ya mtanange wa kumvaa Namungo FC. Naam, sababu ya kwanza kwa Bacca. Bacca ni beki ambaye alipata kadi nyekundu kama tunakumbuka mashabiki, katika mchezo, nafikiri ilikuwa ni mchezo dhidi ya Tabora United. So bado yuko katika kutumikia adhabu yake ya kadi nyekundu. Hicho ndicho kitu ambacho kinamfanya beki Bacca asiwe miongoni mwa wachezaji ambao watakaoivaa Namungo FC hapo kesho siku ya Jumamosi. Lakini ziko sababu nyingine kadha wa kadha. Kwa Khalid Aucho, Khalid Aucho ni mchezaji ambaye anasumbuliwa na majeraha kadhaa ambayo yatamfanya ama ambayo yamemfanya aamuliwe na dokta wake kwamba kesho asiwe miongoni mwa wachezaji ambao watakaoshiriki katika mechi ya kwenda kuwavaa Namungo FC pale Ruangwa, Lindi. Hizo ndizo sababu za Bacca, lakini pia ni sababu ya Khalid Aucho kesho kutokuwa miongoni mwa wachezaji ambao watashiriki mchezo dhidi ya Namungo FC. Lakini kuna Clement Mzize. Clement Mzize pia ni mchezaji ambaye siku ya kesho hataungana na wenzake uwanjani kwenda kuwavaa Namungo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya injury ambayo pia na yeye hanayo kama Khalid Aucho. Clement Mzize ni mchezaji ambaye ana injury katika goti lake ambayo imemsababishia maumivu makali na imeamuliwa pia atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatashiriki katika mchezo wa kesho siku ya Jumamosi, na wao watasubiria mpaka watakaporejea kuwa fit ndipo ataungana na kikosi ili kucheza mechi zijazo. Lakini kwa mechi za kesho, klabu ya Young African Sports Club itawakosa wachezaji hao watatu kwa sababu hizo hapo ambazo zimetajwa. Bacca hatokuwepo kwa sababu ya kuendelea kutumikia adhabu yake ya kadi nyekundu, lakini kwa Khalid Aucho hatokuwepo kwa sababu ya majeraha ambayo anayo. Vivyo hivyo kwa Clement Mzize hatoshiriki mechi hiyo kutokana na majeraha ambayo anayo. Vipi kwa klabu ya Young African, wataathirika kiasi gani kwa kosa wachezaji hao watatu? Hiyo sisi hatufahamu, lakini tunajua uamuzi wa mwalimu ama mafunzo ya mwalimu ndio atakaokwenda kuamua kesho Young African wanakaa katika nafasi gani, nafasi nzuri ama watakwenda kupoteza kama walivyopoteza katika mechi mbili mfululizo za NBC Premier League. Basi tukae mkao wa kula tuangalie kesho klabu ya Young African wakienda kuvaana na Namungo. Kipi ni kipi? Nani atakayeibuka na alama tatu pale Ruangwa, Lindi? Naam, nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification, utapokea update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea notification hizo.